Ina shilingi 120,000.
Ndio.
Sawa, ulimtumia mtu hivi karibuni
Alinitumia yeye shilingi 30,000.
na ukabaki na kiasi gani?
150,000.
Unasema
185,000.
ukabaki na kiasi gani kwa muda huo?
8,600,000.
8,600,000.
14,023,800.
Baada ya kutumiwa shilingi 30,000 ukabaki na float ya kiasi gani?
508,028 10.
Ukabaki na kiasi gani?
10,100.
Kwa muda huu na kiasi gani kwenye akaunti yako?
38,500,250,000.
Hivi unajielewa kweli wewe?
Nikuulize wewe ulionipigia unajielewa?
Now, what's your quarantine? Quarantine.
Okay.
Quarantine moves, yes, quarantine.
Twende G, jishaue, G, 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 jishaue well. Then run, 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 halafu turn, post it, and then drop. Kichokozi, ringa, ukomeshe mabitozi.
Umeenda na rafiki yako kwa wenyewe, juu yeye anajulikana. Mumeingia, mumekaa chini. Mwenye nyumba anauliza tu swali genuine. Asa, saseni, mutakula ama? Unasikia mjinga amesema ati a, sisi tuko sawa. Wewe unamwangalia na ile macho ya sisi na nani?
Hivi mimi naokosa hela kweli? Ngoja. Haya baba Mang'endo, na mimi naitwa Maimuna, natokea huko Ugaibuni baada ya Victoria.
Haya mapya haya, Maimuna, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nakusikiliza Maimuna.
Samina mina waka waka samina mina samkare wa ana wa a.
Hivi utaendelea kunionyesha mbwembwe au utasema shida yako?
Yatakiwa unampa mwanao kila siku 2,000 kila siku.
Yaani atakaa nyumbani atanawa mikono ikaona mpaka mikono itachubuka, hakuna cha 2,000 wala 200. Mang'endo, kumbe so Maimuna.
Aya, nimeweka sauti yake Mang'endo.
Nyoko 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 nyoko.
Kukuhini kusokwisha umeangukia pemani, roho yani dadarika kashantoka shetani.
Njoo ule baba. Ujake na maji ya kunawa, kijiko kiko kimoja.
Ah, asante.
Nalia mkubwa.
Lasi njoo tule.
Unasema?
Namuita Lasi na yeye aje ale.
Umenijia na crew?
Crew mama mtu mmoja.
Uongo. Uliwaona? Kwa kitchen. Yes, sir, madam. Yes, we will be available. Yes, very much. Hey, ni ukweli. Wananyanduana. Saa hii tu wametoka pamoja.
Eti unakuwa na mshikaji anakuja kuletea habari. Hey, unajua nini rafiki yangu, nilikaa pale wakawa wanakusema kinyama, yani wamekusema wamekumaliza. Okay. Wow. Like seriously? Sasa walivyokuwa wananisema ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unakula? Ulikuwa unakunywa? Ulikuwa unafanya nini? And why that was so comfortable kuniongelea wewe ukiwepo? Wewe mwenyewe pia ni mnafiki. Kuwa makini, wasichana kama hivyo ni wambea na wanafiki, achana nao. Usiwe unampa mtu room ya kuweza kukwambia fulani kakusema nini, anakuchora, alikusema na
His loss.
Music is not paying my bills.
Right. So, and that's when you became a stripper?
Yes.
Okay. And how long did you do that?
I did that for 19, 20, 21, like three and a half years.
3 years. And did you like it? Did you?
Ladies, do you know wanaume mmevisha pete wako kwa DM zetu? Married men, ni nini mnataka? Hatuuzi bia na nyama, hatuuzi soda. Hata usikie aibu ukitext pete ikigonga screen ukiniitisha matiti. Let me tell you the real enemies. The married men who post their wives, sijui mnaenda Dasani ama ni Diani, munaenda sijui weekend edition. Munajaza caption, she's the woman of my dreams, she was with me when I was a boy. The devil is a liar. Mnashinda hapo mkituambia I can't WhatsApp, let's email. Kumbafu.
Najisikia bored, sijui nimchokoze nani hapa, nimharibie siku. Ngoja.